Leo ya kwamba nyota yako leo inarudishwa. Nimesikia kwenye sauti ya kiungu ikiniambia leo ni kuamushwa, leo ni kuamushwa. Tarehe 2 mwezi wa 4, leo ni kuamushwa. Maandiko anasema Yesu akawaambia, maana ni siku ya 4 Lazaro amekuwa kaburini, twende tumwamushe. Hata wewe utaamushwa, ni siku ya 4. Maandiko anasema akawaambia twende tumwamushe. Wanafunzi hawakuelewa, wakamwambia twende kwa Lazaro, alikuwa mgonjwa amekufa, lakini tunaenda. Kuna watu wamekuambia umeisha. Lazaro amekaa 4 days. I don't know how many days you've been in that grave. But the Bible says Lazaro alikuwa ako kaburini for 4 days. Yesu hakuja siku ya kwanza, Yesu hakuja siku ya pili, Yesu hakuja siku ya tatu, lakini ilipofika siku ya 4 akaja. Yamkini mwezi wa kwanza ulipitwa, yamkini mwezi wa pili ulipitwa, yamkini mwezi wa tatu umeisha, lakini mwezi wa 4 Yesu amekuja, amekuja kwa nyumba yako. Mwezi wa 4 Yesu amekuja, amekuja kwa ndoa yako. Mwezi wa 4 Yesu amekuja, amekuja badilisha historia yako. Yesu akaenda akapatana na Martha. Martha akasema ungalikuwepo hapa 21 Yohana 11, ungalikuwepo hapa ndugu yangu angekufa. Yesu akamwambia hata sasa atafufuka. Naongea na watu leo, hata sasa ndoa yako itafufuka. Naongea na watu leo, hata sasa huduma yako itafufuka. Naongea na watu leo, hiyo biashara iliisha inaanza na itaendelea na utafaulu. Watu walisema umeisha, kumbe Yesu alikuwa njiani anakuja. Watu walikudharau, kumbe Yesu alikuwa njiani anakuja. Yesu ameingia tayari kwa boma lako. Yesu ameingia tayari kwa nyumba yako. Biblia inasema Yesu akawauliza, mumemweka wapi Lazaro? Wamekuweka wapi leo? Wamekuita jina gani leo? Wamekuita kahaba, wamekuita wewe ni mwizi, wamekuita wewe ni jambazi mkubwa, wamekuita malaya. Yesu anakuja kwa mtu amekufa, siku zimepita 4. Yesu leo anatembelea mtu ambaye amesahaulika. Yesu anatembelea mtu ambaye amedharauliwa. Huyo ndio Yesu anaenda kwake. Yesu hakuji kwa watu wazuri. Yesu anakuja kwa watu ambao hawabadilishi. Akauliza kwa wapi? Wakamwambia by now atakuwa ananuka vibaya. Akasema nauliza kwa wapi? Sitaki habari ya kwamba hukusoma. Anauliza kwa wapi? Sitaki habari ya kwamba wewe sio tajiri. Anauliza kwa wapi? Sitaki habari ya kwamba ulizalia nje watoto. Anauliza ako wapi? Hata leo anauliza ako wapi? Hakuna watu leo Mungu anaenda kuwachagua kati yetu. Hakuna manabii Baba anaenda kuwachagua kati yetu. Hakuna waimbaji Mungu anawachagua kati yetu ambao hawajui kuimba, hawana sauti ya kuimba kibinadamu, lakini Yesu amekuja kwa sababu yako. Nasema Yesu amekuja kwa sababu yako. Uliyeibiwa nyota amekuja kwa sababu yako. Nilikuwa na ujumbe wa leo, mara nilipoingia madhabahuni, Baba akaniambia waambie hawa watu Yesu ameshafika, Yesu ameshaingia kwenye nyumba. Nayo maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema ya kwamba akapelekwa kwenye kaburi. Alipofika kwenye kaburi lilikuwa ni pango, na yeye Lazaro amewekwa ndani, lakini Yesu alimpenda Lazaro. Namba 1, uelewe Yesu anakupenda. Aguza jirani yako, mwambie Yesu ananipenda. Hata kama unanichukia, Yesu ananipenda. Hata kama unanidharau, Yesu ananipenda. Hata kama unioni nafaa, Yesu ananipenda. Na yeye anainua rejected materials, na yeye anainua watu waliokataliwa. Ninaambia mtu leo aliye chini ya hii sauti, Yesu amekuja kwa wewe uliyejikataa mwenyewe, anasema nimekuja kwako. Wakapata Lazaro kaburini, alikuwa amewekwa ndani ya kaburi, nayo Biblia inasema akawaambia watu, liondoeni jiwe. Leo mawe yanaondolewa. Jiwe lilikuwa linazuia Lazaro hata angefufuka angetoka. Leo tunaondoa mawe ya ukoo yaliyozuia watu wa kwenu. Leo tunazuia mawe ya umaskini. Leo mawe yanaondolewa, mawe yanayosababisha watu wasiinuke. Unaanza biashara vizuri, lakini huwezi endelea. Natabiria watu leo, mawe, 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 mawe ya kukuzuia. Jiwe linawekea watu limit. No more limit from today. No more limit from today. Hautazuiliwa kufanya biashara, hautazuiliwa kutumikia Mungu. Yaani unatamani kutumika lakini huwezi tumika. Ninatangaza leo hii kwenye hii madhabahu, hautazuiliwa tena. Kuna watu wamekuzuia hata kutumikia Mungu. Kuna watu wamekuzuia hata kumtolea Mungu. Unatamani kumtolea lakini unazuiliwa. From today, kila kizuizi kiondolewe, magonjwa yaondolewe, presha iondolewe, sukari iondolewe, kansa ikauke. Maandiko anasema jiwe likaondoka. Wachawi waliokuwekea jiwe, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, linaondolewa leo kwa jina la Yesu. Nasema linaondolewa leo kwa jina la Yesu. Waliokuwekea jiwe kutoka kijijini cha kwenu, hilo jiwe linaondolewa, hilo jiwe linaondolewa. Walisema mwezi mkaolewa wala kuoa, hilo jiwe linaondolewa, hilo jiwe linaondolewa. Ningekuwa ni wewe, ningepigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele, maana jiwe linaondolewa, maana jiwe linaondolewa. Walipoondoa jiwe, wakaenda to the next point. Yesu hakuongea tena, akapiga kelele. Tuko verse 42. Akapiga kelele, akaita kwa sauti kubwa. Kuna watu wamekuwa wakiitwa na mababu zao na manyanya na mashangazi waliokufa. Kutoka leo hautaitwa na hao watu. Sauti ya Mungu ikiongea, sauti za wafu zinanyamaza, sauti za magonjwa zinanyamaza, sauti za ufukara zinanyamaza, sauti za madeni zinanyamaza. Kuna watu wako hapa ndani Wamefungwa na madeni ya mshomoroni, wamefungwa na maroho za Mombasa, maroho za Mijikenda. Wakiinuka tu hivi zinawarudisha zero. Hata wanasema mimi nakuwa na ugonjwa wangu, umaskini wetu. Sauti ya Yesu ni kama radi, ikiita unatoka. Kuna watu leo Mungu atakuita umtumikie kwenye uimbaji, kuhubiri Injili, wengine kwenye kufanya biashara, wengine kwenye ndoa. Maana ziko sauti za kwenu, lakini iko sauti inapiga kama radi, ina penetrate na kuingia. Nikiwa mtoto mdogo sana, mamangu alinikataa. Hii ni baada nimesikia Injili Bishop Pius Muiru akihubiri, tena si live kwa redio, na sikuwahi jua siku moja ninaweza keti meza moja na yeye. Nilipotoka church, mamangu akanifukuza. Yaani imagine mama yako mzazi mwenyewe ameshakukataa, lakini sauti ya Mungu ina nguvu, inapasua pasua kama radi, inapasua pasua kama radi. Kuna watu wako hapa watainuka na kuwa wahubiri wakubwa, wahubiri wakubwa. Nimeisikia sauti ya Mungu ikiniambia kuna watu aina tatu wanainuliwa leo hapa ndani: wahubiri wakubwa, wanabiashara wakubwa, na wengine Mungu atawapea kazi kwenye serikali. Lakini vikundi vya watu wawili, wanabiashara watakuwa kimataifa, hata wengine hawana passport.